Rakosa papa. Renda sondorobosha papa. Reko yenda rabasha papa. Renda rabosapa yenda rabosapa yenda raboshepa. Reka yenda rabosapa yenda raboseka yenda mama. Funga macho yako kwa jina la Yesu. Alafu nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kurudisha sifa, maana Mungu, dhambi ilikuja kwa chakula na leo inatoka kwa chakula. Alifungwa kwa chakula, leo anafunguliwa kwa chakula. Alifungwa kwa chakula, leo anawekwa huru kwa chakula. Alilogwa kwa chakula, leo anawekwa huru kwa chakula, katika jina la Yesu. Ewe mkate, akainua juu mkate kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, na kuinua juu leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa uweza wa Mungu aliye hai, na kugeuza uwe mwili wa Kristo. Kila ulaye ale mwili wa Yesu Kristo, kila atafunaye atafune mwili wa Kristo, kila atakayepokea apokee mwili wa Kristo. Na mwili huu utakapoingia kwenye mwili wake, kwenye damu yake, kwenye kila mfupa wake, ukaushe, uteketeze, uharibu kila pango la uovu lililokaa ndani, kila mateso ya maisha yake ninayavunja kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe mkate, na kugeuza kwa mwili wa Kristo. Akauchukua mkate, akauinua juu, akaumega, akasema, kuleni kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Baba, mwili huu ukasababisha binti huyu akukumbuke wewe kwenye biashara yake, akuone wewe kwenye ndoa yake, akuone wewe kwenye uzao wake, akuone wewe kwenye vitu vyake, akuone wewe 2021 kwa damu ya mwana-kondoo. Na ugeuza mwili huu kuwa, na ugeuza biskuti hii kuwa mwili wa Yesu Kristo kwa damu ya mwana-kondoo. Twaeni mle, maana ni mwili wa Kristo, utazaa uzima kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Akachukua kikombe kwa damu ya mwana-kondoo, akakiinua juu. Baba, yupo mtu hapa leo alinyweshwa maji ukageuka ukawa utasa. Alinyweshwa juisi ikageuka ikawa mateso. Alinyweshwa kitu ndotoni kikageuka kikawa balaa. Leo kinywaji hiki na kigeuza kikawe damu ya Yesu Kristo. Kitakapoingia kwenye mishipa yake, kitakapoingia kwenye mwili wake, kitakapoingia kwenye maisha yake, kikasababisha kila kinywaji kingine cha kishetani kikafe na kurudi kuzimu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema iingie ndani yake, ianze kunena mema kwa damu ya Yesu. Akainua kikombe, akakibariki, akasema, hii damu yangu itolewayo kwa ukombozi wa wengi, kunyweni hii kwa kunikumbuka mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Tuanzie mstari upi? Hapa. Tuanzie wachungaji au tuanzie wapi? Tuanzie wachungaji hapa. Yes. Amen. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Unakunywa, unaweza ukanywa sasa. Ukishapewa unaweza ukanywa kikombe.
Ng'ombe unakitumbukiza kwenye jagi pale. Yes. Alafu unaenda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu inenayo mema inene juu yako, mwana kondoo. Damu yenye mamlaka, damu yenye baraka, damu yenye ushindi, damu yenye mafanikio, damu iwaze upya mwili huu na damu hii isababishe kitu kipya kwenye maisha yako, isababishe kitu kipya kwenye ndoa yako, isababishe kitu kipya kwenye maisha yako, isababishe kitu kipya kwenye kazi yako, isababishe baraka, isababishe fedha, isababishe mali, isababishe upate, isababishe ufanikiwe, isababishe uinuliwe, isababishe ubarikiwe, isababishe adui wa maisha yako waanguke chini, isababishe adui wa ndoa yako ianguke chini, isababishe adui wa biashara yako ianguke chini, isababishe adui yeyote aliyesimama mbele yako aanguke, wasifanikiwe, wasifanikiwe, wasifanikiwe. Wale wanaopigana na wewe wasifanikiwe, wale walioinuka kushindana na wewe wasifanikiwe, wasipate, wasipate. Ila wewe 2021 Mungu aende pamoja na wewe. Kama una na kuinywa damu hii leo, baraka za Kristo, mamlaka ya Kristo, ushindi wa Kristo uambatane na wewe, uende pamoja na wewe, uende nyumbani kwako, uende biasharani kwako, ugeuzwe uwe mtu mwingine, ugeuze uwe silaha nyingine, ugeuze uwe baraka nyingine, ugeuzwe uwe mafanikio mengine, ugeuzwe upae, upae uende kwenye ushindi, upae uende kwenye baraka, upae uende kwenye mafanikio, upae uende kwenye ushindi, kwenye baraka yako, na mamlaka ya Kristo iwe ndani yako, iwe ndani yako. Hakutakuwepo atakaye simama mbele yako. 2021, 2021 ni mwaka wako wa baraka, ni mwaka wako wa mafanikio, ni mwaka wako wa ushindi, ni mwaka wako wa kupata, ni mwaka wako wa kushinda, ni mwaka wako wa kufanikiwa, ni mwaka wako wa kuwa na uzima, ni mwaka wako wa kuwa na baraka, ni mwaka wako wa kuzaa, wa kuzaa biashara, wa kuzaa fedha, wa kuzaa mali, wa kuzaa mafanikio, wa kuzaa ushindi, wa kuzaa biashara, wa kuzaa nyumba, wa kuzaa kiwanja. Unapata, unapata, unapata kwa damu ya Yesu Kristo, unapata kwa mamlaka ya moto wa Mungu, unapata kwa jina lenye uweza la damu ya kondoo. Unafanikiwa, unafanikiwa mashambani, unafanikiwa mjini, unafanikiwa nyumbani, unafanikiwa barabarani, unafanikiwa uingiapo na utokapo, unafanikiwa kwa damu ya Yesu, unafanikiwa kwa mwili wa Kristo, unafanikiwa kwa jina lenye uweza la damu ya Yesu Kristo, unafanikiwa kwa mamlaka ya moto wa Mungu, unafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, unapata, unapata haja ya moyo wako, unapata biashara yako, unapata vya kwako, vya kwako, kile cha kwako, kile cha kwako alichokiweka Bwana unakipata 2021, kile cha kwako alichokiandika Bwana unakipata 2021. 2021 ni mwaka wa kupata uzao wako, ni mwaka wa kupata fedha yako, ni mwaka wa kupata biashara, mali, mali, mali. Ni mwaka wa kupata, ni mwaka wa kupata, ni mwaka wa kupata. Nasema kupata, nasema kupata, upate, utapata, utapata haja yako, utapata haja ya moyo wako, utapata haja ya fedha yako, utapata haja ya familia yako, unaipata, unapata. Nasema ni mwaka wa kupata, ni mwaka wa kupata, wa kupata kile alichokuandikia Bwana, wa kupata kile alichokisema Bwana, wa kupata kile alichokisema Bwana, kile alichokisema Bwana. 2021 unapata, unapata. Nenda kama silaha ya Bwana, nenda kama rungu la Bwana, nenda kama silaha ya Bwana. Unapata, unapata, unapata uingiapo na utokapo, unapata kwa damu ya kondoo, unapata kwa jina lenye uweza la Mungu aliye hai, unapata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, unapata, unapata kwa moto wa Mungu, kwa moto wa Mungu. Hiyo damu iangushe kila vizuizi, huo mwili waangushe kila laana, hilo tatizo ling'oke, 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 na ling'oa leo kwa damu hiyo, kwa damu hiyo, na mwili huo, kila laana yakauke, kila balaa.
Kwa mamlaka ya moto wa Mungu hai, hakuna atakayefanikiwa mbele yako, hakuna atakayefanikiwa kukuzuia, hayupo atakayefanikiwa kubishana na wewe, kukuzuia, kukupinga. Hautapingwa, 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 hautapingwa kwa damu ya Yesu, hautapingwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hautapingwa kwa mamlaka ya moto wa Mungu, hautapingwa kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Utafika, utafika kwenye uzao wako, utafika kwenye ndoa yako, utafika kwenye baraka zako, utafika kwenye ushindi wako, utafika kwenye baraka zako. Unafika, unaenda na unafika, unaenda na unafika, unafika kwa damu ya Yesu, unapaa kwa damu ya Yesu, unavuka kwa damu ya Yesu. Vikwazo vyote vya 2021 ninavivuka, vikwazo vyote vya 2021 vya maisha yangu. Sema leo kwa damu ya Yesu ninavuka, ninavuka, ninavuka. Sema ninavuka. Sema unavuka. Ninavuka, ninavuka kwa damu ya Yesu, ninavuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavuka kwa uweza kwa damu ya Yesu, ninavuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umevuka kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe. Hebu mshangilie Mungu tena kwa nguvu nzuri. Majeshi, majeshi. Nataka ushike sadaka yako mkononi. Sadaka ya kupata. Amen. Sadaka ya kupata. Nasema Mungu, hii sadaka naifanya kuwa mbegu. Naifanya kuwa mbegu. Na mbegu hii isababishe 2021 nipate fedha, nipate kazi, nipate vya kwangu, vile vya kwangu nivipate, vile vya kwangu nivipate. Ukitamka hivyo, Mungu anakupa leo. Amen. Ipe sadaka yako kinywa cha kunena, kitu cha kutamka, kitu cha kusema. Sema kwa sadaka, iambie sadaka, lete vya kwangu. Sema vya kwangu vije, sema vya kwangu vije, sema mali zangu zije, sema nyumba yangu ije, sema kiwanja changu kije, sema ushindi wangu ije. Leo ewe sadaka, ninakutoa kama mbegu yangu ya mwaka 2021, na ewe sadaka usababishe vya kwangu vije kwa jina la Yesu. Baba, katika uwezo wa damu ya kondoo, Mungu mwenye nguvu, nainua sadaka hii aliyoishika mama huyu, aliyoishika baba huyu. Sadaka hii isababishe vya kwake vya mwaka 2021 vyote vyote vije kwa damu ya Yesu. Uzao uje, mali ije, fedha ije, kazi ije, biashara ije, vije kwa wingi kwenye maisha yake. Asante na Mungu atavipata na atavimiliki kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tumtolee Mungu. Amen. Majeshi, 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 majeshi. Wakati tunamtolea Mungu, hebu mshangilie Mungu wakati tunamkaribisha mchungaji mwenyeji huyu, mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba hii. Rando sakapa, rando sapa yorobo shapapa, rako sapa. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya Pastor Lydia.
Amen. Shangilieni Bwana Yesu kwa makofi. Mbona shangwe yenyewe hata haitoki? Ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Hey. Haleluya. Nawaza aje tena, si ndio?
Asiende.
Haupo kesho kwenye ibada.
Wajua kuna vitu zingine mimi mpaka sasa hivi nasikia kama tuko kwenye ndoto.
Hata kesho tuna ibada.
Ate nalitoka tumboni kwa sababu gani? Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hebu jaribu, unajua hii swali lenyewe linakera yani. Ati nilitoka tumboni ili mimi nipate tabu, ili mimi nipate huzuni, ili mimi niteseke, ili mimi niishi maisha ya kuhangaika. Wajua hakuna kitu mbaya kama kuishi maisha ya mateso. Hakuna kitu ina uchungu kama kuishi maisha ya huzuni. Maanake maisha unayoishi sio ya kwako, kwa sababu tumeambiwa kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, nalikujua tangia tumboni, nikakuita, nikakutakasa, alafu nikakupa majukumu. Lakini aliyepewa majukumu sasa hivi amefungwa. Sasa hivi anaishi maisha isiyo ya kwake. Maanake siku zake zinamkataa. Kumbe siku zinaweza zikakukataa. Mungu akaumba siku uwe na amani. Mungu akaumba siku ile siku ikupe amani. Mungu akaumba ile siku uwe na furaha. Maanake kila siku inatakiwa ilete baraka kwako, lakini baada yake inalete mateso, inalete huzuni. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema, nataka useme mimi nakataa kuishi maisha isiyo ya kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ulikuja duniani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Hati kila siku ni kuhangaika. Kuna mtu ikifika tu saa 8:30 tu usingizi umeisha. Kwa nini? Kwa nyumba yake tu pale analala anasikia po. Anaamka anaweza kushindwa ni nini hii? Na imekuwa hivyo zaidi ya mwezi. Shida ni nini? Kumbe karogwa Kumbe sio maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi nakataa kuona taabu kwenye maisha yangu. Nakataa maisha ya huzuni kwenye maisha yangu. Nakataa kuishi siku za mateso, siku za huzuni, siku za kuhangaika, siku za magonjwa, siku za kurogwa, Nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, nitakuwa na amani, nitakuwa na amani, nitakuwa na afya, nitakuwa na furaha, nitakuwa na pesa, nitakuwa na utajiri kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, nawaza ukuje tena na tena. Amen.
Kesho tuna ibada.
Asiende, si ndio? Tunaweza tukafunga safari na ukasikia ndege zimefungwa, tiketi zimekataa, ila kwa sababu ana kusudi pia, vyema tumwachie ndiye aweze kurudi tena. Amen.
Amen.
Kwa sababu aliyotumwa lazima afikishe yalikwendaje.
Amen.
Amen. Lazima apeleke nini? Yalikwendaje? Wananielewa zaidi, taarifa, apeane report. Ndio sasa siku hiyo ingine mwezi ujao aambiwe tena na kutuma, nenda. Amen. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba wetu Askofu Gwajima tunayempenda, aliyemtuma mwanawe akatuletea ujumbe wa kutukomboa. Shangilia Bwana Yesu kwa sababu ya baba wetu. Amen. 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 Mimi nataka tu nikubariki. Amen. Ila sitaki kukubariki style ile tumezoea. Nataka ushike mkono aliye karibu na wewe na umwangalie kwa macho. Nataka umuulize tu swali kwanza. Wewe ulitoka tumboni kwa sababu gani? Muulize, ulitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni ili siku zako ziharibike katika aibu. Mwambie nijibu sasa. Mwambie unataka kuishi maisha ya aibu wewe? Mwambie maisha ya huzuni wewe? Muulize maisha ya mateso wewe? Anasema nakataa. Mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo, kama Mungu aishivyo,